Nipende kutumia nafasi hii kukukaribisha sana ndugu msikilizaji na mtazamaji katika kipindi ambacho leo tutakuwa tukitafakari kwa habari ya Alhamisi Kuu, au kwa lugha nyingine Alhamisi Takatifu, au kwa lugha nyingine siku ya nne katika wiki takatifu. Na tunaongozwa na somo katika siku hii au kipindi hiki, somo linalosema kuoshwa miguu na Yesu, kuoshwa miguu na Yesu. Lengo kubwa ni kutamani tu kuweza kujadili na kuweza kuweka baadhi ya mambo ambayo ni muhimu na ambayo tunakumbushwa katika siku kama hii, tukikumbushwa kwa habari ya mambo mbalimbali ikiwemo upendo, unyenyekevu na kuwa tayari kutumwa au kuwa mtumishi wa wengine. Basi na tuanze ibada hii katika jina takatifu, jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye uhai na aseme amen. Nataka kusimama chini ya msalaba, kama kivuli cha mwamba wakati wa mchana, kama ni maji nyikani, kambi safarini, na hapo nitapumzika, kwani jua kali. Ndugu zangu, nianze kwa kutoa maelekezo ya awali kabisa ya kwamba siku hii ya Alhamisi Kuu ni siku ambayo tunakumbushwa kwamba Yesu Kristo alikaa na wanafunzi wake. Ilikuwa ni kawaida ya Wanaisraeli kwenda kwa ajili ya kuadhimisha siku ya Pasaka kule Yerusalemu, na Yesu pia aliingia mjini. Alipokuwa akiingia mjini, anawaambia wanafunzi wake waende wakakiandae chumba cha juu, mahali ambapo walikuwa nadhani kawaida wanakutana. Na walipokutana pale, Yesu kuna mambo ambayo aliyafanya. Kuna mambo ambayo aliyafanya na injili zingine zinaeleza jinsi ambavyo alikuwa amefanya, lakini ninatamani tu uone kwamba katika siku kama hii Yesu alifanya nini. Katika siku hii Yesu ilikuwa ndio mwisho wake wa kushiriki kula na kunywa na wanafunzi wake, lakini ndiyo siku ambayo aliwanawisha miguu, siku ambayo aliwanawisha miguu yao, ishara ya unyenyekevu na kuwatumikia wengine. Lakini pia ni siku ambayo alikuwa akisema saa yake imefika, kwa maana majira ya kwake yamefika. Na ni siku ambayo pia tunakumbuka kabisa alikuwa akiwaasa wanafunzi wake, akiwaambia mambo mbalimbali yale ambayo wakati ambapo hata kuwepo wayakumbuke, ili yaweze kuwakumbusha ya kwamba waliishaambiwa hata mambo yanayozungumza mambo yajayo. Na neno Alhamisi Kuu katika nyakati zetu limetoholewa kutoka katika lugha ya Kilatini. Lugha ya Kilatini na neno linaitwa mandatum, lenye maana amri. Mandatum maana yake amri. Na kuna mwandishi mmoja anaitwa Ramshaw, yeye anakubaliana kabisa na kwamba na wengi wa theolojia wengi ambao wanasema kwamba mandatum imetokana na kauli ya Yesu katika Yohana 13 mstari wa 34 akisema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Kwa hiyo tunaposema Alhamisi Kuu, au kwa lugha nyingine Walatini, kwa Kilatini inaitwa mandatum, maana yake tunazungumza habari ya ile amri au ile sheria ya kimungu ambayo inazungumzia habari ya kupendana. Kwa Mungu anaona ni jambo la muhimu, kwa sababu kupendana kunajenga umoja, kunajenga mshikamano, kunajenga nguvu kubwa katika familia, katika ndoa, katika jamii. Kwa hiyo anazungumza siku kama hii ambayo anakutana na wanafunzi wake, anawaambia ili muweze kuendelea kuwa watumishi wa Mungu, muweze kuendelea kuwahubiria na mataifa na mataifa, ili muweze kuendelea kwenda hata miisho ya dunia, ili hata shetani na kazi zake ziweze kushindwa pindi mnapokuwepo na kukanyaga nyayo zenu mahali popote. Lazima mjifunze kupendana. Kuwapenda si wa kwenu peke yenu, lakini kuwapenda hata wale wanaowachukia, lakini kuwapenda hata wale ambao ni adui zenu. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba Yesu anawaasa, anajua kabisa katika kazi ambayo alikuwa anawaachia watachukiwa na watu wengi sana, watachukiwa na mataifa mengi sana, watachukiwa na viongozi wa kisiasa wengi sana, watachukiwa na wachawi, watachukiwa na wenye nguvu za giza. Lakini anasema nguvu yenu imejengwa, msingi wenu umejengwa katika kupendana. Mkitaka mufike mbali, lazima mudumishe upendo. Pendaneni kama vile ambavyo Mungu alivyowapenda, nanyi dumisheni upendo huo. Bwana Yesu apewe sifa. Na katika utangulizi wangu huu ninatamani sana kuonyesha kwamba kifungu ambacho tumepewa cha Yohana mlango ule wa 13 mstari wa kwanza mpaka 17 na tunaruka mpaka 31b mpaka 35, tunajaribu kuangalia baadhi ya mambo kadha wa kadha, lakini machache tu ambayo nitayasema leo kama ifuatavyo. Lakini kabla sijaanza hapo, natamani tu kwamba kifungu hiki kinatuonyesha mazingira ya uwepo wa karamu ya mwisho kabla tu ya Yesu kukamatwa na kusulubiwa. Siku kama hii Yesu aliwaosha miguu wanafunzi wake, lakini pia pamoja na kuwaosha miguu akatabiri kusalitiwa kwake. Pamoja na kutabiri kusalitiwa kwake, lakini pia akawafundisha namna ya umuhimu wa kupendana, akawapa amri ya kupendana. Sasa unaweza ukaona hizi mada zote ni kubwa na ni pana. Natamani sana sasa tupate nafasi ya kuangalia baadhi ya mambo muhimu ya msingi, na jambo la kwanza ni swala la saa ya Bwana, saa ya Yesu kufika. Tukisoma katika Yohana 12 mstari ule wa 23, Yesu anasema, naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe mwana wa Adamu. Saa imefika na atukuzwe mwana wa Adamu. Na kifungu hiki kinaanza na Yesu kutambua kwamba muda wake umefika wa kutukuzwa. Lakini unatukuzwa kwa namna gani? Sio kwa kupigiwa makofi. Kumbuka katika siku kama hii Yesu alikuwa tayari amekaribishwa. Ndio maana tulikuwa na siku ya mitende wiki iliyopita. Ameisha ingia mjini, ameisha chapa watu kule hekaluni, amefukuza, ameisha fika mahala. Kama ingelikuwa ni sumu tungesema ameisha onyesha sumu yote, ameisha onyesha ukali wake, na tayari watu wameisha jikoki kwamba okay, kumbe huyu sio mhubiri tu, lakini amekuja kutuharibia mambo yetu. Na kupitia lugha hii Yesu anaisema kutukuzwa, kumbuka anaenda kutukuzwa kupitia kifo, anaenda kutukuzwa kupitia ufufuo, anaenda kutukuzwa kupitia kupaa. Na kwa nini nazungumza haya mambo makuu matatu? Nataka uyaone kabisa kwamba licha ya kwamba tunajua kufa sio habari njema, lakini Yesu anaona ya kwamba ni habari njema, anaenda kutukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake alikuwa na uzima tele, tena uzima wa milele. Na ndio maana kifo kwake halikuwa si jambo kubwa sana, ingawa alikuwa linatisha kama mwanadamu, lakini alikuwa anajua ndani yake amebeba uzima. Na ndio maana anasema saa ya mwana wa Adamu imefika kutukuzwa. Maana yake ule uhai ambao adui alikuwa ameuharibu, sasa naenda kurejesha mahali pake. Lakini unapozungumza habari ya ufufuo, maana yake baada ya kifo Yesu anatukuzwa kutoka kwa wafu. Hii pia ni sehemu ya utukufu wake, kwamba ufufuo unathibitisha madai yake ya kuwa Mwokozi, lakini pia ya kwamba ametulipia deni zetu. Ndio pale anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Asingelifufuka, maana yake hata msingi wa imani yetu usingekuwa imara hata kidogo. Na tunakuwa na msingi wa imani yetu kwa sababu Yesu amefufuka kama Mwokozi, amefufuka kama mtu aliyepokonya mamlaka, amefufuka kama mtu ambaye ameachilia, ameisha lipa madeni yetu. Lakini tunaposema pia ya kwamba Anatukuzwa kupitia kupaa kwake. Baada ya kufufuka, Yesu anapaa mbinguni, anaenda na keti mkono wa kuume wa Mungu Baba mwenye enzi. Na Biblia inatueleza kwenye imani ya mitume tunasema, na kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Jambo ambalo linatuonyesha kwamba baada ya kufufuka alinyang'anya yale mamlaka kwa adui, mamlaka ya vitisho ya kwamba adui alijua ya kwamba wanadamu wote watapotea kwa mauti, lakini Yesu anasema nimenyang'anya hiyo mamlaka, hauna hiyo mamlaka. Aliye na mamlaka ya kumuondoa mtu duniani na kumpumzisha ama kumuondoa katika ulimwengu huu ni Mungu peke yake. Na ndio maana Biblia inatueleza, anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maana yake alienda akapambana, akawa ni mwenye kupambana kwa ajili yetu, akachukua mafadhaiko yetu, akachukua machozi yetu, akachukua magonjwa yetu, akachukua na kunyang'anya kila kitu ambacho shetani alikuwa anatutesa nacho. Na kwa sababu hiyo anapofufuka, kwa namna iwayo yoyote, adui hakubaki na kitu chochote cha kututambishia, zaidi amebaki na hila na mitego na utapeli wa hapa na pale. Lakini jambo lingine ambalo natamani ulione ni kwamba Yesu katika siku kama hii anaosha miguu ya wanafunzi wake. Anaosha miguu ya wanafunzi wake. Yesu kama mwalimu, kumbuka. Yesu kama Mungu, kumbuka. Yesu kama kiongozi, kumbuka. Yesu kama Mwokozi, tunamwona akiwa anaosha miguu ya wanafunzi wake. Sio jambo la kawaida kumkuta kiongozi maarufu, kumkuta kiongozi aliyetukuka, kumkuta kiongozi mwenye heshima, kumkuta kiongozi ambaye ana jina mjini. Sio rahisi sana kumkuta akijinyenyekesha kwa wale wadogo. Mara nyingi sana viongozi wengi wangetamani wao wanyenyekewe, lakini Yesu anasema hapana, mimi ni kiongozi mtumishi wa watu, sio kiongozi bosi wa watu, sio kiongozi pengine dikteta wa watu. Anawafundisha wanafunzi wake kwamba mnatakiwa kuwa watumishi wa watu na sio watu wawatumikie ninyi. Na wathiolojia wengi wanakubaliana kabisa maelezo haya na kuona kabisa kwamba Yesu alipokuwa akiwaosha wanafunzi wake alikuwa na maana nyingi. Moja, maana ya kwanza ilikuwa ni kuonyesha unyenyekevu, kwamba mtumishi yoyote wa Mungu lazima uwe na unyenyekevu na mwenye kufanya huduma na kufanya kazi. Utumishi wako, ministry yako ni muhimu sana, muhimu sana kuhakikisha kwamba unatumikia kazi ambayo Mungu alikupa. Yesu alifanya kitendo hiki cha kuosha miguu kama ishara ya unyenyekevu. Alitumia nafasi ya mtumishi kuonyesha miguu, kuosha miguu ya wanafunzi wake kama ishara ya kuonyesha na kama mfano, role model wa viongozi wote, jambo ambalo kwa kawaida lilifanywa na mtumishi wa nyumbani. Angefanya mtu wa kawaida, angefanya mtu yule ambaye tunasema ndio house boy au house girl, lakini Yesu anafanya, au angefanya mtumwa, lakini Yesu anasema no, kutumika au kuwa mtumishi wa watu wengine sio utumwa, bali ni kuonyesha mfano, bali ni kuonyesha njia, bali ni kuonyesha na wengine waliokuwa wavivu na wengine waliotaka kujiinua kwamba no, hatukuja kujiinua duniani, tulikuja kuleta majibu duniani. Na hii inaonyesha wazi kwamba jinsi Yesu alivyokuwa tayari kujishusha na kutumikia wengine, hata kama yeye alikuwa ni mwalimu, lakini pia hata kama yeye alikuwa ni bwana mkubwa, anasema no, nami ninatakiwa kuwatumikia wengine. Lakini jambo lingine tunaliona ni kwamba mfano wa upendo ilikuwa ni kuonyesha, watheolojia wanaona kabisa kwamba hii ilikuwa ni ishara ya kuonyesha upendo, upendo wa dhati, sio upendo ambao unakuja kwa sababu umeletewa zawadi. Viongozi wengi sana katika nyanja mbalimbali, si kwenye dini, si kwenye serikali, tunapenda sana zawadi, na wale watu wanaotuletea zawadi ndio watu tunaowaona wanafaa sana kanisani. Si mbaya kumfurahia mtu ambaye anakuletea zawadi, si mbaya, lakini kama wewe ni kiongozi, onyesha upendo kwa watu wote. Kama watu wote unawasalimia, salimia asiye nacho, salimia aliye nacho, Salimia aliye mfupi, salimia aliye mrefu. Kama wewe kweli ni mtumishi mtumishi unayefuata nyayo za Yesu, Yesu anasema lazima uonyeshe upendo. Na upendo huo hatuonyeshi tu kwa sababu watu wamekutumikia, na sisi tunaonyesha upendo kwa kuwatumikia watu. Una kipawa ulicho nacho, watumikie watu. Una kitu chochote mfukoni, wape watu. Una chakula, wape. Una nguvu, wasaidie walio wanyonge. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba wanapaswa kuiga mfano wake. Kama vile yeye alivyowatumikia kwa kuosha miguu yao, vivyo hivyo wanapaswa kuwahudumia na kuwaonyesha upendo watu wengine. Kwa hiyo kunawa miguu ilikuwa ni ishara ya upendo na kujitolea katika utumishi wa nyumba ya Mungu. Mahali pema sana chini ya msalaba, kwani hapo ninaona upendo wa Yesu. Yakobo alivyoona ndoto ni zamani, Yesu alivyoambwa ni ngazi kwa Mungu. Lakini jambo lingine watheolojia wanaoliangalia ni kwamba hii pia ilikuwa ni inahusiana na swala zima la ubatizo, kwa sababu unakumbuka anawaambia kwenye Mathayo 28, nendeni ulimwenguni mkawafanya wanafunzi mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Angalia ishara ya maji. Watheolojia wanasema baadhi yao wanakubaliana, na mimi ninaweza nikakubaliana nao kwamba hii ni ishara inayoonyesha kwamba ni ishara ya kuosha, ishara ya kutakasa, ishara ya kusafisha, ishara ya kwamba ndivyo ninapoenda kuangikwa msalabani, damu yangu inakuja kwa ajili ya kuwasafi na kuwafanya wasafi. Kama vile Yesu alivyoosha wanafunzi wake, Biblia inatuonyesha wazi kabisa na mafafanuzi mengi yanatuonyesha kwamba Mungu anatuosha dhambi zetu mara kwa mara. Kwa hiyo Yesu anatuambia hili sio tu tukio la leo, lakini ni tukio litakalokuwa linaendelea. Ndio maana kila Jumapili tunaungama, ndio maana kila tunapoanza kuomba tunatubu, ndio maana kila tunapokuwa tunafanya lolote mbele za Mungu tunajiweka wakifu kwake kwa njia ya kuomba toba. Maana yake ndiyo ishara ya haya maji kwamba mjitakase kila kukicha, muwe safi kila kukicha. Kumbukeni mnaishi katika ulimwengu ulio mchafu. Kwa hiyo kumbukeni kunawa, kumbukeni kujiosha, kumbukeni kuomba toba, kumbukeni kuomba maungamo. Kwa ufupi, tukio la Yesu kunawa miguu na kuwanawisha wanafunzi wake linawakilisha unyenyekevu, lakini huduma, upendo na utakaso. Lakini pia tunaona jambo lingine, upinzani wa Petro. Ndugu zangu, ninajua mnafahamu wakati Yesu anawaambia anaenda kufa, Petro alitokea anasema, Bwana, haitawezekana. Lakini siku ya leo tunamwona Petro akiwa anakataa kuoshwa miguu. Anakataa kuoshwa miguu. Najua Petro alikuwa na tabia yake ya kipekee. Sasa upinzani wa Petro anapomkatalia Yesu, mwanzoni Petro anapinga kabisa, lakini Yesu anasisitiza kwamba tendo hili la kuoshwa ni muhimu sana. Ni tendo ambalo linaonyesha upendo, ni mfano wa kuwafuata au wa kuwafanya watu wengine wawe wanafunzi wa Yesu, lakini wawe watu ambao wako tayari kuweza kuwatumikia wengine. Kwa hiyo Yesu anajiweka kwenye nafasi ya kwamba no, mimi kama mtumishi wenu ninatakiwa kuwafundisha na ninyi muweze kuwa watumishi wa watu wengine. Kwa sababu gani? Nimewatuma kwenda kwa mataifa, nimewatuma kwenda kuwatumikia watu wengine. Na hapa hata hivyo, kama tunavyopenda mno, tunayapenda mno madhehebu yetu au makanisa yetu, kamwe tusikatae, kamwe tusije tukajivunia madhehebu, lakini tukumbuke tunahitaji kuoshwa na Yesu.
Hata kama ni kiongozi mzuri, hata kama tunaheshimu sana viongozi wa dini, tunawaheshimu wachungaji, tunawaheshimu maaskofu, tunawaheshimu wainjilisti, lakini nikuambie kamwe hawa hawatatufikisha popote. Heshima tunayowapa haitatufikisha popote, lakini kitakachotusaidia ni Yesu kutuosha dhambi zetu. Mahali popote usije ukakataa kama Petro, acha Yesu akuoshe. Acha Yesu akusafishe, maana unajua kabisa asipokusafisha dhambi yako inanuka, dhambi yako ni kubwa, mateso ya dhambi na hatia ulionayo ni kubwa. Kwa ni heri kumkubali Yesu aweze kukuosha na kukufanya safi. Lakini jambo la mwisho ambalo tunaliangalia Yesu anaolisisitiza katika siku hii ni swala la amri ya upendo. Kama nilivyotangulia mwanzoni kukuonyesha amri ya upendo, Yesu anatoa amri mpya. Anasema mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Mpendane kama nilivyowapenda. Anataka kusema Yesu anajionyesha wazi, anajifunua wazi kwamba yeye ni mfano wa upendo ulio kwa kweli, mfano wa upendo uliojaa maamuzi ya kumpenda mtu jinsi alivyo. Angalia tabia ya Petro, angalia tabia ya Yuda, angalia tabia ya Yohana, angalia tabia ya Filipo, angalia tabia ya wanafunzi wake na tabia za watu wengi aliokuwa anaambatana nao, lakini bado mwisho wa safari anakufa msalabani kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kila mmoja Yesu alikufa msalabani. Kumbuka mpaka yule mfungwa, Biblia inatuambia Yesu anamwambia yule mfungwa, siku hii tutakuwa wote. Unaweza ukaona upendo wa namna hii. Amri hii ya upendo inasisitiza nini? Inasisitiza kuto kuangalia hadhi ya mtu ili uweze kumsaidia na kumwezesha. Usiangalie hadhi, usiangalie alikupa nini, usiangalie amekukosea nini, usihesabu makosa, usibebe makosa miezi miwili mitatu bado umefura huku ndani ya moyo wako kwa sababu ya mambo ambayo uliumizwa. Na kuambia Yesu anataka kutufundisha kitu kikubwa, ya kwamba amri anayotupa haipo tu kwa ajili ya wale wanaotupenda, ipo hata kwa ajili ya wanaotuchukia, ipo kwa ajili ya hata wale ambao ni maadui zetu. Tena anatuambia tuwaombee kabisa. Upendo kati ya Wakristo, upendo kati ya Wakristo na wasiokuwa Wakristo, upendo kati ya Wakristo na ambao ni wapagani ni jambo ambalo ni kanuni ya kimungu kabisa. Mkristo usije ukasema ninampenda Mkristo mwenzangu peke yake. Hiyo sio Injili. Huyo sio Yesu. Na kama unamtaja Yesu ndani yako, unatakiwa kuwapenda hata wale waliokuudhi, hata wale ambao walikutendea mabaya. Biblia inatuambia nasi tuwatendee yaliyo mema. Maana yake tukifanya hivyo ni sawa na kuwapalia kaa la moto katika koo zao. Na kwa sababu hiyo natamani sana tukumbuke kwamba kupitia upendo wetu kwa wenzetu, watu wanapaswa kutambua kuwa sisi ni wanafunzi wa Yesu. Ukiona tu ndani yako hauna upendo, umekuwa na chuki, sasa hivi ni mwezi wa tatu, pengine umebeba chuki tangu mwezi wa kwanza juu ya mtu. Ukiona namna hiyo, ujue unahitaji msaada wa Yesu haraka sana. Hali ya kuwa mwanafunzi wewe wa Yesu imeanza kuwa tete. Na yawezekana aliyekuudhi ni mtu ambaye kwa kweli hukutegemea. Potelea mbali, mpeleke madhabahuni kwa Yesu. Yesu anajua namna ya kudili naye. Wewe hautakiwi kubeba chuki ndani yako, kwa sababu itakuletea maradhi, kwa sababu itakuletea kuchukiana na wote ambao ni marafiki wa aliyekuchukiza, na itakufanya wakati mwingine ule ubinadamu wako uweze kudhihirika, jambo ambalo halikuwa la lazima, na inaweza ikakupelekea ukashindwa wakati mwingine kuishi maisha yako halisi, kwa sababu utaanza kujifunza yaliyo mabaya ili uweze kulipa kisasi. Ndugu msikilizaji na ndugu ambaye ni mmoja kati ya watu ambao wanasherekea siku kama hii, Yesu akiwa amekaa na wanafunzi wake, natamani sana Mungu akusaidie kwamba msisitizo mkubwa Yesu anaosema na kutufundisha, tupendane. Na hii anasema sio ombi kwa yule yote ambaye anasema amejikana na kumfuata Yesu. Kumpenda adui yako na kuwapenda wengine na kujipenda mwenyewe sio ombi, ni swala la agizo. Maana yake tunatakiwa kulitimiza, tunatakiwa kulitekeleza. Bwana Yesu apewe sifa. Juu ya msalaba huo Yesu alikufa, alikufa tuokoke, Yangu nimalize kwa kusema kwamba andiko la Yohana 13:1 mpaka 17 na 31b mpaka 33, 35 linatualika kukumbuka, linatualika kukumbuka, kukumbatia upendo katika maisha yetu, upendo katika maisha yetu kama dhabihu yetu, kwa sababu unajua kumpenda mtu aliyekuudhi sio kitu kirahisi, lazima ujitoe. Maana yake kuwa na upendo wa kidhabihu, kuiga unyenyekevu wa Yesu na kuishi kupatana na amri mpya ambayo inasema tupendane, tupendane. Na hili nasisitiza sana, wakati mwingine mpaka wale ambao ni Wakristo kwa Wakristo wanachukiana, mpaka kanisani akienda hataki kukaa upande ambao aliyemuudhi amekaa. Wengine ni wanandoa wanasema no, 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 hatuwezi kukaa pamoja, umeniudhi sana jana, wewe ulitumia hela ambayo nilikuambia usitumie, kwa sababu hiyo ninaona unanitesa. We mwanaume, nimejua haunipendi kabisa, unanitesa. Wanafika mahali wanaingia mpaka kwenye hekalu la Bwana na wanatoka na mizigo yao na wanatoka na chuki zao. Hata wakati mchungaji akisema tuombe toba, hawana habari, wanasema wewe mchungaji, siwezi nikaomba toba, haujajua jinsi nilivyovurugwa. Ndugu, ninatamani sana Mungu akusaidie kwamba chuki uliyoibeba haitaweza kukupa amani, itakuvuruga na itakufanya ufike mahala uharibu hata mazuri ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani yako. Ndugu yangu, tunapoendelea kutafakari siku ya leo kwa habari ya siku njema ya kipekee ambayo Yesu alikaa na wanafunzi wake, natamani Yesu akae na wewe kwenye familia yako, natamani Yesu akae na wewe kwenye ukoo wako, Yesu akae na wewe kwenye ofisi yako, Yesu akae na wewe aweze kukupa mausia, akutakase, akuoshe. Yesu akae na wewe ulipo katika giza hilo, Yesu akae na wewe kwenye jeuri hiyo, Yesu akae na wewe katika kiburi ulicho nacho. Yuko tayari kukiosha, yuko tayari kukuponya, yuko tayari kukuambia ya kwamba yeye ndiye mwalimu, ndiye mfano wa tabia iliyo njema. Unaona kuna mambo hayaendi vizuri, mfuate Yesu. Kama hujakata shauri, hebu fuatana nami katika maneno haya. Kama unataka kumwamini Yesu, fuatana nami katika sala hii. Kama unataka kuambatana na Yesu, fuatana nami katika sala hii. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako wewe uliye mkuu, uliye mwalimu, uliye kiongozi wa kweli. Ninashuka mbele zako nikiomba toba kwa yale yote niliyokosea. Nisamee kwa kubeba mizigo ndani ya moyo wangu. Nisamee kwa kumchukia Mkristo mwenzangu. Nisamee kwa kumchukia mtu ambaye sio Mkristo mwenzangu. Nisamee kwa kumsema vibaya yule ambaye hakuwa anasikia hata nikimsema vibaya. Nisamee Mungu wa Ibrahimu kwa kupanga visasi kwa ajili ya adui zangu. Ninaomba unipe moyo wa upendo na kuwapenda wengine. Nijaze ujasiri wa kuwaombea adui zangu na kuwatendea yaliyo mema. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, nimeomba haya Mungu nikiamini. Kama unaamini na kukubali, sema amen. Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameamini na amekubali na amesikia habari zako njema. Ninaomba umsaidie, umwezeshe, umlinde na umsaidie katika nafasi aliyonayo, ili aishi katika maisha ambayo ni ya kwako, maisha ya upendo, maisha ya unyenyekevu, na kuwa mfano kwa watu wengine na kutumika na sio kutaka kutumikiwa. Katika jina la Yesu, msaidie hata yule ambaye alikuwa anajua anaweza akafanyiwa kila kitu pasipo yeye kufanya chochote. Neema yako ninaomba ikaendelee kumuinua kila mmoja katika mahali popote, na tunaendelea kuombea na siku ya kesho, tunaendelea kuombea na ibada zingine zoko mbele. Mungu, tunaomba ukaendelee kutufundisha mahali popote ulimwenguni, katufundishe upendo, katufundishe kupendana, katufundishe kukumbuka ya kwamba Bwana wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, na kila mtu na aseme amen. Kwa kuwa unamwamini Yesu katika maisha yako, Bwana Yesu huyu ambaye alikuja katika maisha yetu akatufanya tupatane na huyu Mungu mwenye enzi na mamlaka, basi pokea baraka zake. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen. Wataka kuonana